Chukwu na-eme mma, Chukwu na-eme mma, Chi onye njem ọnụ, Chi onye njem.
Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7 tutasoma mpaka ule mstari wa 9. Nami nasoma maandiko haya katika jina la Yesu. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Amen. Naomba tukae. Maneno ambayo nimesoma nimeipa kichwa kinachosema hata sasa liko tumaini. Saidia kumwambia mwenzako wa kushoto na kulia, hata sasa liko tumaini. Ngoja hajaelewa, mwambie kwa lugha ya kwako, mwambie hata sasa liko tumaini. Mwambie Kichaga, mwambie Kichaga cha kwetu, mwambie hata sasa liko tumaini. Hiyo hiyo, makofi na vigelegele kwa Yesu. Na tunapenda nizungumze maneno haya angalau kwa dakika chache katika ibada hii ya asubuhi na katika ibada ya saa 4 mchana tutaendelea na somo lingine. Na kwa nini nimezungumza maneno haya? Ndugu zangu, nyakati tulizo nazo na dunia tulionayo ni nyakati ambazo watu wengi wamepoteza matumaini. Neno matumaini, ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili, ni neno linalofanana na uhakika au imani, kwamba watu wengi sasa, kulingana na changamoto tunazopitia, watu wengi wamepoteza uhakika wa maisha, wamepoteza imani juu ya maisha yao. Na kwa nini tunapoteza uhakika au tunapoteza matumaini? Ni kwa sababu ya changamoto tunazokutana nazo, changamoto za kiuchumi, changamoto za kwenye familia, changamoto za kisiasa, changamoto za afya zimesababisha watu kupoteza uhakika wa maisha yao au hatima ya maisha yao au imani au tumaini katika kesho ya kwao. Watu wamefika mahali wameinamisha vichwa. Lakini katika hali hizo zote tulizo nazo, asubuhi ya leo nataka niseme na wewe ya kwamba bado liko tumaini. Hata sasa bado liko tumaini. Haijalishi dunia inakwenda kwa namna gani, haijalishi kuna dhoruba namna gani, haijalishi mambo mangapi ambayo yamekuvunja moyo, yamekukatisha tamaa. Nina ujumbe asubuhi ya leo, ujumbe unaosema ya kwamba hata sasa liko tumaini. Maneno niliyosoma, wapendwa, yanaeleza mtu mmoja anaitwa Ayubu katika kitabu chake hiki kinachoitwa kitabu cha Ayubu. Maneno haya ni maneno ambayo Ayubu anazungumza baada ya kujibu hoja za marafiki zake watatu, Elifazi na yule mwingine na wale wengine wawili. Ayubu anafika mahali anajibu hoja za kwao. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, maisha ya Ayubu ni mtu ambaye amepita kwenye mapito mengi sana. Ayubu alikuwa mtu tajiri, Ayubu alikuwa mtu mwenye sifa, Ayubu alikuwa mtu mwenye heshima mtaani. Alikutana na mapito ya uchumi wake kuporomoka. Ayubu alikutana na mapito ya kufiwa na watoto. Ayubu alikutana na mapito ya ndoa yake kupata shida. Inawezekana swala la ndoa kwa watu wengi wanaosoma habari za Ayubu hawakuona, lakini ndoa ya Ayubu ilipata shida. Unasema mtumishi, wanajuaje? Najua pale ambapo mke wake anapomwambia Ayubu, mkufuru Mungu ufe. Sasa maneno ya majibishano ya Ayubu na mke wake yalikuwa ni maneno ambayo hayakuwa maneno ya amani, yalikuwa ni maneno ambayo yanaonyesha kwamba ndoa ile ilishaharibika. Kwa nini Ayubu anasema kati ya wanawake wapumbavu wewe ni miongoni mwao? Maana yake yule mama mpaka afike mahali kumwambia mumeo mkufuru Mungu ufe, maana yake mahusiano ya ndoa yaliharibika. Na kwa nini yaliharibika? Ni kwa sababu ya walikuwa na vitu, walikuwa na watoto. Mama akaona hakuna sababu ya mume wa staili ya namna hii. Mume ambaye alikuwa tajiri leo ni maskini. Mume alikuwa na afya leo ni mgonjwa kila siku. Na kwa wale ambao kama Zungumza. Kuna saa unaweza kukaa na mgonjwa muda mrefu ukasema kuliko kuishi na mgonjwa wa namna hii, maana shughuli zote za kiuchumi zilisimama kwenye familia ya Ayubu. Kwa nini? Unakaa, kazi yako ni kumtoa Ayubu nje na kumrudisha ndani. Kazi yako ni kumpikia uji Ayubu na kumhudumia kwa hivi na vile vile ambavyo alipigwa na majipu. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida yule mama alichoka. Mungu na atusaidie. Akasema Ayubu, sio mkufuru Mungu. Maana yake mahusiano ya ndoa yalivurugika, swala la watoto, watoto walikufa, ng'ombe walikufa, ngamia walikufa, mbuzi na kondoo walikufa. Ni kati ya watu ambao walipata shida kwa namna ya tofauti sana. Hiyo haikuwa tatizo sana kwangu, lakini waliibuka marafiki zake hao kina Elifazi na Sofari na mwenzake mwingine, walipoibuka wanazungumza juu ya kwamba Ayubu, mapito ulionayo sio ya kawaida, ni kwa sababu ulimkosea Mungu, ni kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Wakajaribu kumtuhumu, waliweza kumtuhumu. Majibu ya Ayubu anajaribu kujibu kwenye mlango wa 10 na mlango wa 11. Utaona kitu ambacho Ayubu anajaribu kujitetea, anajaribu kujitetea, hawamuelewi. Wanabaki kumwambia Ayubu, wewe ni mwenye dhambi, unapita hapo kwa sababu ni mwenye dhambi. Hatujaona hata siku moja mtu akipigwa kwa mapigo ya namna hii, wewe ni mwenye dhambi. Sasa kitu kinachoendelea kwenye mlango wa 14, Ayubu anaambia, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Bado hawamuelewi, wakaendelea kumlaumu, wakaendelea kumtuhumu. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Katika mstari wa 7 ndio mstari ambao nataka niuangalie sasa kwa jicho la tofauti. Ayubu analinganisha maisha yake na maisha ya mti, anasema kwani yako matumaini ya kuwa mti ukikatwa utachipuka tena. Leo hata kama mnaniona kama mti uliokatwa, nilikuwa na ng'ombe, nilikuwa na ngamia, nilikuwa na mbuzi, nilikuwa na kondoo, nilikuwa na heshima. Leo sina heshima tena. Maisha yangu yamefanana na mti uliokatwa. Kwani yako matumaini ya kuwa mti ukikatwa utachipuka tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwani yako matumaini ya kuwa mti ukikatwa nitachipuka tena. Anamwambia Elifazi, sikiliza, sikiliza Elifazi, sikilizeni marafiki zangu, hata kama mlinifahamu ya kwamba nilikuwa na ng'ombe, mlinifahamu nilikuwa na ngamia, mlifahamu nilikuwa na kondoo wengi, mlifahamu nilikuwa na watoto, leo sina watoto tena. Maisha yangu yamefanana na mti uliokatwa, lakini najifananisha na mti uliokatwa, kwani yako matumaini ya kwamba mti ukikatwa utachipuka tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nini nataka nikuonyeshe? Ayubu anasema hata kama leo mnaniona ya kwamba sina ngamia tena, mnaniona sina ng'ombe tena, mnaniona sina watoto tena, mnaniona nimekonda na majipu yananitafuna mwili mzima, lakini ninatumaini mbele ya kwamba nitachipuka tena, nitachipuka tena. Nisaidie kumwambia rafiki yako nitachipuka tena. Nisaidie kumwambia huyo rafiki yako nitachipuka tena. Hata kama leo mnaniona sina kitu, nilikuwa tajiri, nilikuwa na mtaji, leo mtaji umekata. Nilikuwa na watoto, leo watoto wameharibika. Nilikuwa na ndoa, leo mume ameharibika. Lakini yako matumaini katika huyo mume ambaye hanielewi, iko siku maisha yataeleweka. Oh, nilikuwa na kazi, leo sina kazi. Nilikuwa na mali, leo sina mali. Yako matumaini ya kwamba mti uliokatwa utachipuka tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ayubu akaongeza kitu kingine, akasema ingawa mizizi yake imeoza mchangani, lakini kwa harufu ya maji, oh, itachipuka tena. Unajua kuna maisha mengine wapendwa, ukiyatazama watu wanakatia tamaa. Kila anayepita karibu na nyumbani kwako anatikisa kichwa, anasema yaani kwenye ukoo kwa fulani hakuna kitakachotokea. Tunafananisha na mti ambao oh, umekatwa, alafu si tu kukatwa, mizizi imeoza mchangani, watoto wameharibika, familia imeharibika, watu wakipita sema hii nyumba hakuna kitakachotokea. Subiria, kwa harufu ya Bwana, kwa harufu ya maji itachipuka tena. Katika nyumba ambayo hawajatazamia ya kwamba msomi atatokea, wanashangaa ghafla kwenye hiyo nyumba anatokea msomi, anatokea mtu ambaye atanyanyua ukoo na atautambulisha ukoo. Anasema hivi, sikilizeni kina Elifazi, kina Tena. Na mimi natamani wiki hii, oh, Mungu apitishe maji kwenye ndoa ya kwako. Mungu apitishe maji kwenye biashara ya kwako. Mungu apitishe maji kwenye afya ya kwako. Kila mahali ulipokatia tamaa, wiki hii Mungu apitishe maji. Na mimi ni kiu yangu, oh, itokee chipukizi kwa watu waliokatiwa tamaa, kwa watu waliopoteza matumaini. Washangaa baada ya Jumapili ya tarehe 23 waliokatiwa tamaa, machipukizi yanatokea, machipukizi yanatokea. Sikiliza, kuna watu ambao wamefika mahali wamesema kwangu hakuna kitakachotokea. Biblia yangu inasema kwa harufu ya maji, oh, yatachipuka tena, yatachipuka tena. Kuna namna ambavyo ukitazama huyo mwanaume amekuwa kisiki kisichoota tena, vile ambavyo ni mlevi, vile ambavyo amepoteza matumaini ya kwamba familia itakaa vizuri. Mama, mimina moyo wako mbele za Bwana ya kwamba hata sasa liko tumaini. Hapo ulipokatia tamaa, Mungu anaweza akafanya muujiza. Wanaoamini punga namna hiyo, piga makofi na vigelegele na praise. Haleluya, haleluya. Hata sasa, hata sasa, hata sasa. Acha wasiomwelewa Mungu aliye hai wakate tamaa, lakini wewe usiwe miongoni mwa watu wanaokata tamaa. Hata sasa liko tumaini. Acha dunia inamishe kichwa, lakini sio sisi tunayemwamini Mungu aliye hai. Najua kuna namna ambavyo umekata tamaa, lakini najua Mungu anaweza na Mungu anatosha. Hapo ulipokatia tamaa, Yesu anaweza akafanya jambo jipya kwa ajili ya utukufu wake. Sema amina. Bwana Yesu na asifiwe. Wangapi wanaamini kidogo? Hata sasa liko tumaini. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Unajua kuna saa inafika ule mwezi wa 12, si mnaukumbuka? Wakati walioko safarini wanapanda huku mlimani, kuna mama mmoja ametulia namna hii, wakati watoto wa majirani wanapanda na magari, wanapaki magari pale nyumbani, mama mmoja anasema, wa kwangu lini atakuja na mlima? Mama, najua sio kwamba mtoto wako hataki kufika nyumbani, anataka kufika, lakini maisha yamefanana kama mti uliokatwa. Saa zingine hata hela ya nauli kuja hapa kuja huku mlimani hakuna, hana nauli. Kila siku anamwambia tu, mama nitakuja tu, mama nitakuja tu. Wakati unaangalia, unatazama magari yanapanda, unasema lini wa kwangu atapanda huku mlimani, lini na wa kwangu atanijengea nyumba? Mama, usizimie moyo, zamu yako inakuja. Zamu ya kwenye magari yanayopanda mwezi wa 12 ya mtoto wako na yenyewe itakuwepo, na yenyewe itapanda. Wakati wengine wanajengewa nyumba na wanasema hivi, na kwangu lini itanyanyuka nyumba nzuri, kwangu lini nitajengewa? Mama, usikate tamaa, zamu yako inakuja. Kabla haujafa na utaishi kwenye nyumba nzuri, kabla haujafa na utaishi kwenye nyumba nzuri. Wengine wamekata tamaa, wakati wenzio wanagawa kadi za michango, wanagawa kadi za mchango, wanahamasisha watu kushona sare. Mama mmoja anasema, kwa kwangu lini ataolewa? Hivi lini na kwangu mimi nitaseti? Matenti yanayowekwa nyumbani kwako ni matenti ya msiba tu, hakuna tenti la sherehe linalotulia pale. Mama, iko zamu ya kwako inakuja katika mti uliokatwa. Hata sasa liko tumaini, hata sasa liko tumaini. Najua kuna wengine sawa wanakwenda kuangalia matokeo ya watoto, mioyo iko juu na saa ingine matokeo yameshatoka. Inawezekana ya kwako amefeli, umepoteza matumaini, unasema wa kwangu ni lini? Mbona wa kwangu hajafaulu vizuri? Mama, sikiliza, Mika anasema lakini mimi nitamtazamia Bwana. Usifurahi adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Usizimie moyo mama, usizimie moyo. Hata sasa liko tumaini, hata sasa liko tumaini. Najua kuna mtu amepoteza matumaini juu ya kile kitu ambacho alitazamia. Unajua neno kupoteza matumaini, ulipoenda kufanya biashara ulitegemea kupata faida, ukarudi na hasara. Neno tumaini, ulipopeleka mtoto shule, saa zingine umempeleka shule ya gharama, ukategemea kwamba angefaulu vizuri, leo amerudi na matokeo mabaya, umevunjika moyo, umekata tamaa. Hata sasa liko tumaini. Kwa neno tumaini maana yake nini? Ulipokuwa unajiandaa kuingia kwenye ndoa, ulitegemea kwamba hiyo ndoa Tumaini. Hata sasa liko tumaini. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Katika dunia ambayo unakuta, katika nchi ambayo unakuta ajira imekuwa changamoto, wanaosomesha wamevunjika moyo ya kwamba nasomesha ya kazi gani wakati mbele hakuna ajira. Wanaosoma wamevunjika moyo, wanatazama mbele hakuna ajira. Nasema hivi, katikati ya hiyo hali unayoona mbele, hata sasa liko tumaini. Wewe ongeza jitihada za kuendelea mbele. Huwa nasemaga hivi, wakati wa Musa anazaliwa walikufa watoto wengi, lakini sio Musa. Musa hatakufa. Mikononi mwa maadui zake Musa atakulia. Hata kama unaona mizoga mingapi iliyoko mbele yako ya kukosa ajira, hata kama unaona mizoga mingapi ya watu waliovunjika, ndoa zao zimevunjika, lakini sio kwako wewe. Usijiunge na watu waliokata tamaa. Toka kwenye foleni ya wakata tamaa, ungana na watu ambao bado wana matumaini. Oh, iko bidii, pigia Yesu makofi na vigelegele kwa Bwana. Sogea kwenye foleni ya watu waliokata tamaa, sogea kwenye foleni ya watu wanaoendelea na safari. Hata kama waliofilisika ni wangapi, unafanya biashara, sogea kwenye foleni ya watu waliokata tamaa, sogea kwenye foleni ya watu wanaoendelea na biashara. Haijalishi ulienda sokoni ukauza ukarudi na hasara, rudi tena mara ya pili kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Wamesema ya kwamba 2019, 2020, 2021 wamekufa wengi, lakini sio wewe. Hatutakufa bali tutaishi. Acha kukaa kwenye foleni ya watu ambao wamekufa na uviko 19, sio wewe. Acha kukata tamaa, usiseme tutakufa tu. Hatutakufa kwa msaada wa Mungu aliye hai. Tutapiga kwenye ndoto za kwetu. Watu wamekata tamaa, wanasubiri, wanasema imekuja ya awamu ya 4, hata ije ya awamu ya 10, hatutakufa, hatutakufa kwa msaada wa Bwana. Hata ije ya awamu ya 20, hatutakufa. Mungu aliyetulinda 2019, akatulinda 2020, akatulinda 21, atatulinda na 22 tena na miaka inaendelea. Haleluya, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Punga namna hiyo makofi na vigelegele kwa Yesu. Geukia huyo rafiki yako uliyekaa naye, mwambie hata sasa liko tumaini. Weka ndoto za maendeleo. Hata kama ndoto za maendeleo ilikuwa imekufa, waza kujenga, waza kusomesha, waza mipango ya kazi mbele. Habari ya misiba, habari ya vifo weka pembeni, twende na ndoto za Mungu aliye hai. Kumbe niko kwenye ibada ya asubuhi. Simama mama nani, twende kwenye maombi. Haleluya! Hata sasa liko tumaini. Kuna watu wamevunjika moyo baada ya mume tu kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa, moyo wako umekufa baada ya kugundulika tu na tatizo fulani la ugonjwa, ari na kiu ya maendeleo imekufa ndani yako. Nifanye kazi kwa ajili gani wakati mimi ni mgonjwa? Sikiliza, si kila ugonjwa unaopita kwako ni ugonjwa wa mauti. Magonjwa mengine ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya! Kuna watu wamevunjika moyo. Ulipotusikia umefeli mtihani, umevunjika moyo, umekata tamaa. Uliposikia tu kwamba yule mchumba aliyekuwa anakuoa ameshaoa mwanamke mwingine, umekata tamaa ya maisha. Nani amekwambia ndio mwisho wa maisha ya kwako? Unapoona Sauli anaondoka, Daudi wako anakuja. Nataka tuhuishe nafsi yako kwa njia ya maombi. Mimina moyo wako mbele za Bwana, weka mkono kifuani. Hata kama unaumwa, bado kuna maisha mbele. Hata kama umekutana misiba mingapi, umezika watu wangapi, Joshua bado una safari mbele. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Haleluya! Mbele ninaendelea, mbele ninaendelea. Funika macho yako, tafakari Bwana, ninazidi kuendelea.
Ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana,
Haijalishi mitaji mingapi imekata.
Niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, asante kwa sababu ya watoto wako na watumishi wako hawa, e Bwana, wamenyoosha mikono yao kwenye madhabahu yako, e Bwana. Wako wanandoa ambao wamepoteza matumaini, e Bwana, vile ambavyo wanapita kwenye changamoto na vurugu kwenye ndoa zao, e Bwana, vile ambavyo wanaume hawaeleweki, vile ambavyo wanawake hawaeleweki, e Bwana, wamepoteza matumaini, Mwokozi wa milele. E Mungu mtakatifu, huisha nafsi zao, e Bwana. Wako wameahirisha maendeleo katikati ya maisha yao, e Bwana. Wanasema nifanye maendeleo ya namna gani wakati mume yuko wa staili ya namna hii, e Bwana. Sikia maombi na dua zao, e Bwana. Tazama machozi yao, Mwokozi wa milele, huisha nafsi za kwao, e Bwana, Mwokozi na Mola wa milele. Mtazame yule mama, Mungu mtakatifu, amekata tamaa, haoni tena mbele. Mwokozi, naomba msaidie na kumtetea, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako watu ambao ni wagonjwa, baada ya kwenda hospitali wakagundulika na maradhi fulani, e Bwana, wamepoteza matumaini. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ponya afya zao, Mungu mtakatifu, pamoja na magonjwa walio nao. Mungu, huisha ndoto zao, huisha nafsi zao, e Bwana. Wako wasomi ambao wamekata tamaa, e Bwana, vile ambavyo wakitazama mbele, waliotangulia kwenye elimu, wale ambao wamemaliza vyuo, e Bwana, bado hawajaajiriwa, e Bwana, wakitazama mbele wanakata tamaa, matumaini yanaondoka, e Bwana. Naomba wasaidie na kuwatetea watoto wako na watumishi wako, e Bwana, katika jina la Yesu. Wako wajane ambao wamesimama kwenye madhabahu yako, e Bwana, baada ya kufiwa na wenzi wao. Mungu mtakatifu, hali na kiu ya maendeleo na maisha yameisha, e Bwana, wamekata tamaa, wamevunjika mioyo, e Bwana. Wengine ni wajane wadogo sana, hawana kiu tena ya maisha, hawana hamu tena ya maisha. Wako wagane pia, wasaidie, e Bwana. Kufa kwa Musa, e Bwana, sio kwamba safari ya Kanaani imeahirishwa. Naomba tu Mungu wasaidie watoto wako pamoja na ndugu ambao wameondoka, e Bwana, endeleza maisha yao katika jina la Yesu. Ponya fikra zao, ponya maisha yao, e Bwana, katika jina la Yesu. Wako wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa, e Bwana, ambao walienda kufanya biashara wakakutana hasara, wengine wameangukia kwenye madeni, mioyo yao imevunjika, wamekata tamaa Bwana, matumaini yameondoka. Naomba wasaidie, e Bwana, hata kama jana alipata hasara, Mungu mtakatifu, leo yake mbaya isiwe kesho yake Bwana iliyo nzuri. Mwokozi, wasaidie watoto wako na watumishi wako wafanya biashara na hawa wajasiriamali, e Bwana, watetee na kuwapigania, e Bwana. Wengine kiu ya ufugaji imeondoka ndani yao kwa sababu walikutana na dhoruba kwenye ufugaji, wasaidie na kuwatetea katika jina la Yesu. Uisha.